Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yeah, as you know, tarehe 16 mwezi wa tatu mwaka 2018, Diamond alirelease albamu yake mpya ya A Boy from Tandale, album iliyotoka chini ya usimamizi wa UMG, I mean Universal Music Group. Yeah, leo nakwenda kukupa takwimu za mauzo ya album ya A Boy from Tandale katika digital platform kubwa zaidi duniani. Nazungumzia iTunes as well as Apple Music kwenye kila nchi ambazo A Boy from Tandale imefanya vizuri. Yeah, tukianza kwa upande wa iTunes, A Boy from Tandale imeweza kushika namba 1 kwenye almost nchi tatu in most popular and best selling album on iTunes. Nchi zenyewe ni Kenya, Oman as well as Uganda imekamata namba 1. Namibia, A Boy from Tandale imekuwa ya pili katika album zinazouzika zaidi on iTunes. Sweden imekamata namba 9, Mozambique imekamata namba 18, South Africa imekamata namba 118. Yeah, tukija kwenye upande wa Apple Music, still A Boy from Tandale inaendelea kufanya vizuri kwani imeweza kushika namba 1 nchini Kenya kama album yenye mauzo makubwa zaidi katika Apple Music nchini humo. Oman imeweza kushika namba 18. China pia imefika. A Boy from Tandale imekuwa ni moja kati ya most popular and best selling album on Apple Music. Nchini China imeshika namba 57, Zimbabwe imeshika namba 71, Botswana imeshika namba 114, nchini Panama imeshika namba 130.
Ukiondoa chuki binafsi,
Binafsi, to be honest, Diamond anapaswa kupongezwa juu ya hili just because album yenyewe imetoka juzi tu, but up to now imeingia katika most popular and best selling album on different digital platform duniani kote. Yeah, mimi naitwa Middle Simba, MIDDLO3DD3 Simba Young OG sio.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.